Miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.
Katika zama hizi za karne ya 21 ambapo teknolojia inakimbia kwa kasi kuliko kawaida, ulimwengu unajikuta tena ukieleelea katika kivuli cha hofu ya kuzuka kwa vita vya nyuklia. Na si kwa sababu ya vita iliyoanza, bali kwa kauli, misimamo na mashaka ya wakubwa wanaotawala mataifa yenye silaha za kuangamiza dunia. Hivi karibuni jina la Dead Hand, au kwa tafsiri ya Kiswahili mkono wa kifo, limeibuka tena kwenye vichwa vya habari. Lakini si kwa waandishi wa hadithi za kisayansi, bali kutoka midomoni mwa viongozi halisi wa dola kubwa. Ni kauli kali kutoka kwa Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Russia na sasa naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa, alipokuwa akijibu misimamo ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu vita vinavyoendelea vya Ukraine. Medvedev alitamka maneno ambayo yalitikisa majukwaa ya kimataifa. Trump anapaswa kukumbuka jinsi mkono wa kifo unavyoweza kuwa hatari. Maneno hayo yaliyojaa ukali wa tahadhari ya kijeshi yaliamsha kumbukumbu za vita baridi. Kisha zikairudisha ikulu ya Marekani katika hali ya wasiwasi na kutafakari kuhusu mipaka ya usalama wa dunia. Trump, ambaye hakujulikana kwa siasa zake za kumung'unya maneno, alijibu mara moja. Na kwa mujibu wa ripoti, aliamuru nyambizi mbili za nyuklia kuwa tayari, ikiwa kama ujumbe kwa Russia, na ulimwengu ukaanza kushtushwa sana. Lakini kauli ya Medvedev haikuwa ya siasa ya maneno matupu, ilikuwa ni ukumbusho wa mfumo halisi wa kijeshi ambao bado upo. Mfumo ambao Russia huita kwa jina la kipekee perimeter. Wakati wa vita baridi, Umoja wa Kisoviet uliunda mfumo wa kipekee wa ulinzi wa nyuklia. Mfumo wa siri uliolenga kuhakikisha kwamba hata ikiwa viongozi wote wa kijeshi wa nchi wangeangamizwa ghafla, makombora ya nyuklia yangelipiza kisasi moja kwa moja bila amri ya binadamu. Mfumo huo uliojulikana kwa jina la perimeter, lakini kwa mataifa ya magharibi uliitwa kwa jina la kutisha, yani Dead Hand, yani mkono wa kifo. Ni mfumo wa mwisho kabisa wa kulipiza kisasi ulioundwa si kwa ajili ya ushindi, bali kwa kuhakikisha kwamba adui naye haishi. Je, mfumo huu upo mpaka leo? Ndiyo. Kwa mujibu wa mahojiano ya mwaka 2011 aliyofanyiwa Jenerali Sergei Karakayev, kamanda wa vikosi vya makombora ya kimkakati ya Russia, alisema mfumo huu bado upo na unafanya kazi.
Mfumo huo una uwezo wa kugundua mionzi ya nyuklia kutoka kwenye mashambulizi, lakini pia kuanguka kwa mitandao ya mawasiliano ya kijeshi na ukimya au kutoweka kwa amri kutoka kwa viongozi wa juu. Na iwapo masharti hayo yatatimia, mfumo wa perimeta huamsha mchakato wa kurusha makombora ya nyuklia moja kwa moja kupitia ujumbe wa siri unaotumwa kupitia nyambizi, vituo vya ardhini na satellite, tena bila ruhusa ya mtu yeyote au pengine bila mtu husika kupiga simu. Wataalamu wa masuala ya ulinzi kutoka Marekani kama Bruce Blair waliwahi kueleza kwamba mfumo huu ni mashine ya siku za mwisho, kwa sababu unaweza kufanya kazi bila usimamizi wa kibinadamu. Na hapo ndipo penye hatari. Ni kweli mfumo huu umeundwa kwa lengo la kuzuia mashambulizi, kwa sababu adui anajua hata akishinda kwa kushitukiza ataangamizwa pia. Lakini mashine kama inavyojulikana na dunia haiwezi kufikiri au kutofautisha bahati mbaya na vita halisi. Mfumo kama huu unaotegemea sensa za kompyuta unaweza kuanzisha shambulio kwa kosa dogo tu. Kwa mfano, mtetemeko wa ardhi ukatafsiriwa kama mlipuko wa nyuklia. Wakati Elena Suponina, mchambuzi wa siasa za kimataifa nchini Russia, alipoulizwa kuhusu kauli ya Medvedev, alisema kwamba hayo ni maneno ya kweli kabisa. Ni ukumbusho kwamba Russia bado ina uwezo wa nyuklia unaoweza kuitikisa dunia. Lakini wachambuzi wengine waliona kauli ile ilikuwa ya kutisha tu, ya kukumbusha zama za vita baridi. Na huenda ilikuwa ni mkakati wa propaganda za kisiasa zaidi kuliko tishio la kweli. Mfumo huu umewavutia sana waandishi wa riwaya na filamu. Katika baadhi ya filamu maarufu kama vile Dr. Strangelove, Dead Hand hutajwa kama kielelezo cha hofu ya ulimwengu unaojiangamiza kwa mashine alizotengeneza mwenyewe. Na kwa sababu ya usiri wa mfumo huu, hakuna anayejua haswa jinsi unavyofanya kazi. Ripoti nyingi zinakiri kwamba hakuna shirika la kijasusi la nchi za magharibi lililowahi kuufahamu kwa undani zaidi. Swali la mwisho pengine tunaloweza kujiuliza. Je, dunia iko salama kweli? Kwa sasa hatuna jibu kamili. Lakini kwa vyovyote vile mkono wa kifo bado haujakatwa. Mimi naitwa Ananias Edgar.